Digital.
Katika kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa corona nchini, wilaya ya Mwanga imekabidhiwa msaada wa mashine 50 za kisasa ambazo zitatumika kunawia mikono katika maeneo ya masoko, stendi na taasisi za dini na kijamii. Akipokea misaada hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mwanga Thomas Absoni, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Zefrin Lubovu amesema msaada huo wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 11 itasaidia kupunguza maambukizi.
Leo tumepokea msaada wa mashine za kisasa za kuoshea mikono ambazo zitatusaidia katika msimu huu wa kukabiliana na janga hili la COVID-19 ambalo ni janga limetikisa nchi na dunia kwa ujumla. Tumepokea msaada huu kutoka taasisi ya Msuya Foundation, na hapa leo mtaona kwamba tumepokea mashine mbili, lakini hii ni wawakilishi wa mashine takriban 50 ambazo zimeshakabidhiwa kwenye wilaya hii. Zingine zimekabidhiwa kwenye taasisi za kidini na taasisi zingine za kijamii, na wastani wa kila mashine inagharimu wastani wa shilingi 250,000, na hivyo kufanya jumla yake zikifika 50 inaweza kuwa kwenye around milioni 11 12. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa msaada huu mahususi, na kama walivyoelekeza niwahakikishie kwamba msaada huu utatumika vizuri kuwafikia walengwa, ikiwa na maana hususan kwenye maeneo ya umma ikiwemo stand, masoko na maeneo mbalimbali. Nipongeze taasisi hii kwa kuwa imekuwa pia inasaidia sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu na maendeleo kwa ujumla.
Akikabidhi msaada huo, mkurugenzi wa taasisi ya Dr. Msuya Foundation Dr. Ombeni Msuya amesema kuwa lengo la kutoa msaada huo ni kuungana na serikali katika kukabiliana na janga la ugonjwa wa corona.
Sisi pamoja na wenzangu tulikaa tukazungumza, tukasema tunaweza kufanya nini katika kusaidia mapambano haya ambayo tayari serikali imeshafanya juhudi kubwa sana, na hasa wilaya ya Mwanga. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa mapambano makubwa ambayo mmeyafanya, lakini pia nikupongeze daktari, nimeona juhudi nyingi mliozifanya. Tukasema sasa, pamoja na juhudi kubwa ambazo tayari zinafanyika, sisi kama taasisi tunaweza kufanya nini? Kwa hiyo tukaona ni vema tulete mashine hizi kwa ajili ya kunawia mikono, mashine ambazo zitakwenda kuongeza nguvu kwenye mapambano ya kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa corona katika sehemu za jamii. Na sisi tumefikiri kwamba mashine hizi zinaweza kwenda kwenye sehemu kama vile sehemu za stendi za mabasi, tuwe na mashine moja pale kwenye stendi ya mabasi. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tunashukuru mamlaka ya wilaya na uongozi kwamba bado shughuli za kiuchumi zinaendelea kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tumeona pia kwamba kuna masoko ambayo yapo ambayo yanaleta wananchi wengi. Kwa mfano tuna soko letu hapa la siku ya Alhamisi, liko soko la Makondeko kule, naambiwa tuna soko kule Mgagao na mengine mengi. Wananchi wetu wanakwenda pale, lakini wakati wanapofika hapo tukasema basi badala ya kuwa na ile koki ya kila mtu anashika anafungua anafunga, tuwe na mashine hizi katika masoko yetu hayo, ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Subscribe Mwananchi Digital.